Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza na kupongezeni kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni neema iliyoje! Wangapi tulikuwa nao mwaka jana hawakuwepo, na wangapi tulikuwa nao mwaka juzi hawakuwepo. Kwa hiyo ni rehma na neema kutoka Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Ni mwezi ambao milango ya moto inafungwa na milango ya pepo inafunguliwa. Ni mwezi ambao dua zinakubaliwa. Ni mwezi ambao riziki ya muumini inaongezwa. Lakini lazima tufahamu kitu kimoja, ndugu zangu Waislamu, katika jambo lolote la kheri, shetani hawezi kukuacha wewe, atafanya kila njia akuharibie. Na hii ni fursa kubwa kwenu nyinyi kupigana na shetani. Na jambo lolote la ibada itategemea zaidi mshtama unaoishi wewe na yule unaishi naye. Ndugu zangu Waislamu, nasaha yangu kwenu nyinyi, kwanza naihusia nafsi yangu mimi. Watu wenu wa karibu zaidi ni wake zenu, ambao nyinyi mmewachukua kutoka kwa wazazi wao kwa kauli. Kwanza nyinyi mna jukumu juu yao, na kama vile wao wana jukumu juu yenu ninyi. Na kama nilivyozungumza kwamba katika ibada, jambo lolote la ibada, jambo lolote ambalo anapenda Mwenyezi Mungu, shetani anakuwekea pazia ili muweze kufanikisha. Ndugu zangu, mhimizane na mshauriane kufanya mambo mazuri na kuacha mambo mabaya. Hii ni fursa ambayo huwezi kujua kwamba kesho utaipata. Wake zenu ni nguo zenu, hunna libasun lakum antum libasun lahunna, na nyinyi ni nguo zao. Jiokoeni nafsi zenu nyinyi na za wake zenu na watoto zenu au waume zenu kutokana na moto. Na haiwezi kuwa urahisi isipokuwa kama nyinyi mtakuwa kauli moja na vitendo vimoja na nia moja. Muhimizane sana kufanya ibada kwa wingi, muhimizane sana kuomba dua kwa wingi, maanake ni mwezi unakubaliwa dua. Na muhimizane sana kufanya hasa ibada za usiku. Na iko hadithi, bimaana hadithi anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamrehemu yule atakayemwamsha mkewe kufanya za ibada usiku. Na hata katika hadithi hiyo imeendelea kusema kwamba hata kwa mfano ikiwa kapatiwa usingizi amnyeshie maji yani. Na ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka usiku kila siku mwezi wa Ramadhani, na alikuwa akiamsha jamaa na hii ahli yake, yani watu, yani familia yake, kwa sababu alikuwa anajua uzito na umuhimu wa mwezi huu mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, tukamatane na sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuziokoe nafsi zetu na nafsi za wake zetu na moto na vizazi vyetu. Na itakuwa hiyo isipokuwa kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na safari ni nzito, na wote tuko katika hili jahazi. Kuna watu watazama na kuna watu wataokoka. Hakuna atakayeokoka ndugu zangu Muislamu isipokuwa yule atakamatana na Mwenyezi Mungu peke yake, na atayaamrisha mema na kukataza mabaya. Na mtu wa kwanza kwanza kumwamrisha mema ni watu wako wa nyumbani, waona haki zaidi kuliko mtu mwingine yani. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu na atuamshe katika usingizi huu, na tujue thamani ya mume kwa mkewe na mkewe kwa mume, sio basi chakula tu, hata kuhimizana katika ibada ambayo ni muhimu zaidi kuliko chakula.
Angalia jinsi wake wa zamani walivyokuwa kabisa waume zao. Anasema fulani unakwenda huko usituletee haramu, sisi tuko tayari, ni bora kwetu sisi kukaa na njaa kuliko kula haramu, kwa sababu tutapeleka motoni. Na hivyo ndo anatakiwa awe mke na hivyo anatakiwa awe mume. Namuomba Mwenyezi Mungu atusamehe na atuthabitishe katika dini hii na tuamshe katika hizi ndoto, na wala tusijandanganyike dunia. Dunia ni ya kupita tu, hukuiacha itakuacha. Na ujue hata Mwenyezi Mungu akupe muda mrefu namna gani duniani, ujue kwamba usingizi usiku hata ukiwa urefu namna gani utafika mchana. Na ndege hata akiruka bahara bari akifika, lakini atarudi tu chini. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache na kuombeni na naisi ya nafsi yangu, tukamatane na Mwenyezi Mungu na tushirikiane na wake zetu na watoto zetu na ndugu zetu na Waislamu wote kwa ujumla katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hakuna njia na wala hapana pa kutokea. Tutakutana na Mwenyezi Mungu, unataka usitake, na litakalofaa wewe ni yale uliyotanguliza. Ndugu zangu Waislamu, tuamrishane mema, tukatazane mabaya na tukamatane na wake zetu na watoto zetu, manake wao wana haki zaidi sisi kuwaokoa wao na moto kuliko sisi kuokoa watu wengine zaidi, na wao wana haki zaidi kufikishiwa ujumbe kuliko sisi. Na ikiwa tutafanya hivyo, Mwenyezi Mungu atafanyia sahari katika haya mambo. Namuomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Sisi ni viumbe wake dhaifu, hatuna uwezo na wala hatuwezi kutimiza haki yake inavyotakiwa, isipokuwa ni mrehemevu, anapenda waja wake, na atuomba turehemu na atusamehe sisi na kila mwenye haki na sisi, na atuingize peponi kwa rehema zake pamoja na kila mwenye haki na sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza tupate radhi za Mungu.